Wiki ya 4, na muda ukifika tutakwenda kuwajulisha ni mechi dhidi ya wapinzani gani. Lakini tukiwa pale pale Misri tumepokea maombi mengi ya timu mbalimbali ambazo zinataka kucheza mechi na Simba, na ukizingatia katika huu mji ambao tupo, mji wa Ismailia, ziko timu nyingi kutoka mabara tofauti tofauti zimeweka kambi hapa. Kwa hiyo tunaangalia mpinzani sahihi tucheze naye. Muda ukifika tutawajulisha wana Simba tunacheza mechi na timu gani, na baada hapo tuangalie ni kwa namna gani timu yetu imeongezeka. Kuhusiana na Simba Day, Simba Day mwaka huu imekuwa na utofauti sana kutokana na changamoto ya ratiba. Ratiba mara zote Simba Day inakuwa ni mwezi wa 8. Tarehe inaweza kuwa ni tarehe 8 ama whatever, lakini mara nyingi huwa ni mwezi wa 8 mwanzoni. Lakini kutokana na uwepo wa michuano ya CHAN, Simba Day kufanyika mwezi wa 8 imekuwa ni changamoto kwa sababu CHAN inamalizika tarehe 30 ya mwezi wa 8. Kwa sasa bado tunaangalia sehemu gani nzuri zaidi ya kuipachika Simba Day yetu. Bahati mbaya ama nzuri nyingine ni kwamba CHAN ikimalizika tarehe 30, tarehe 2, tarehe 3 inaanza FIFA break, ambapo hapo sasa na kwenda kwenye World Cup qualifier. Hiyo pia nayo ni changamoto nyingine ambayo tunajaribu kuangalia ni wapi tunaweza tukaiweka Simba Day. Ikimalizika kalenda ya FIFA tunaingia kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo ukiangalia hapo na kalenda ambayo TFF na bodi ya ligi wametoa, unaona kabisa kuna mbanano mkubwa wa kuipata tarehe ya Simba Day. Lakini niwaambie wana Simba kwamba wasiwe na wasiwasi, Simba Day itakuwepo kama kawaida. Tunaendelea kuchakata na kuangalia ni tarehe zipi zinaweza zikafaa kwa ajili ya tamasha letu adhimu la Simba Day.
Haya, tumemsikia afisa habari wa Simba Ahmed Ali akizungumza kuhusiana na kambi kwa namna ambavyo mambo yanaendelea kule Ismailia, Egypt, lakini pia kuhusiana na Simba Day, wana Simba wawe tu tayari kupokea kile ambacho kitakuja kutokana na mbanano wa ratiba kwa namna ambavyo upo mpaka hivi sasa. Ndio maana wanashindwa kuweka wazi tarehe rasmi ya Simba Day. Yes, Salumu Mnolela, tumemsikia afisa habari wa Simba hapo kwa kile ambacho amekizungumza, lakini yote ni maandalizi tu kuelekea msimu ujao, na kwa asilimia 80 na kadhaa tayari wameshawasili wachezaji wote kasoro mchezaji mmoja tu.
Wachezaji ambao wameshakamilisha dili zao pamoja na wale waliokuwa nao tangu msimu ulioisha wameshakamilika kwenye uwanja wa mazoezi, na walimu wengi wanapenda wachezaji wao ambao wamewasajili wawapate kipindi cha pre-season ili waweze kufanya nao pre-season, ili waingie kwenye mfumo wake mapema.
Ndio. Ndio.
Ndio maana huwaga wanapenda walimu wengi dili za wachezaji wake muhimu kukamilika haraka. Sasa nafikiri Fadlu Davids karibia asilimia 90 kama sio 80 za wachezaji ambao kawahitaji wameweza kumpatia na yupo nao mazoezini kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana Fadlu ukimsikia katika kila interview yake anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, yani anaunga mkono, amekipata alichokuwa anakihitaji kwa kiasi kikubwa sana.
Amepata alichokuwa na kihitaji.
Yani kwa asilimia kubwa sana msimu huu viongozi wa Simba wamecheza eko sana sana.
Okay. Mambo hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Jonathan Sowah naye pia alipata nafasi ya kuzungumza bwana kwa wana Simba na kutoa pia ahadi zake mbili tatu kwa siku ya leo.
Simba fans, this is your boy, Black Lion, Jonathan Sowah, the monster, the beast. I'm here for you, and I promise you, we are going to bring happiness and joy. Things will change from this season. I want you to come in your numbers to support every game. I, the Black Lion, promise you, you go home with joy, you go home with happiness, you go home with excitement. Come in your numbers to support Simba.
Haya, umemsikia Jonathan Sowah ataweza?
Jonathan Sowah. Jonathan Sowah katika miguu yake ni mtu ambaye anajieleza. Katika miguu ya Jonathan Sowah hakuna mtu asomjua kazi yake. Sasa shida yeye nafikiri inakuwa ipo eneo moja tu kwenye kichwa. Sasa kwenye kichwa kule manake wataalamu wa saikolojia, mwalimu wake ndio sehemu ambayo wanatakiwa sana wacheze nayo, lakini Sowah kwenye ishu mzima ya kujua mpira ni mtu anayejua sana mpira, Bonge moja la mshambuliaji kwangu mimi. Mara ya mwisho tangu nilivyomuona Fiston Kalala Mayele sijaona striker ambaye ana uwezo kama wake yeye Jonathan Sowah.
Ndio.
Sasa hata timu zote ambazo ukizungumza matatizo ya Sowah, watu wengi hawaongei kwenye uwezo wa mpira, wanazungumza kuhusu tabia.
Tabia, yeah.
Sasa zipo timu ambazo zinaweza kuhandle wachezaji wa namna hii, na timu walikuwepo tunajua walisha kukaa na Haruna Moshi Boban, wamesha kukaa na Bernard Morrison. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuweza kuhandle tabia yake, na mwalimu alimuhitaji uzuri wake anamjua. Na mechi ambayo walicheza Simba na Singida aliona aliyoyafanya, lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtuliza na kuzungumza naye. Lakini kuhusu hayo aliyoahidi, mimi kwa Sowah sina wasiwasi, labda tuije itokee bahati mbaya.
Una wasiwasi, eh? Okay, muda utazungumza pia kuhusiana na hili la huyu mchezaji ambaye kila mmoja anazungumza.